Bana, Gulsum anamfuata Helin na kumwambia kwamba hivi nakuomba umpitishe Asiye hospitalini kwa sababu naelekea hiyo njia. Asiye bana alikuwa hataki, lakini Helin akakubali moja kwa moja. Kufika pale Kemal anakuta Helin na Asiye wanasalimiana, akatambulishwa kama mume kipenzi wa bidada Helin. Helin akambeba kuelekea hospitalini. Wakati anaelekea hospitalini, Helin alikuwa ni mtu anayeongea sana na kumwagia sifa bidada Asiye kwamba hivi Mahir ni mume bora na ule mtoto wa mwisho amefanana na Mahir kabisa. Huku bidada alizidi kuchanganyikiwa baada ya kusikia kwamba Kemal sasa hivi ana mtoto mwingine anaitwa Hamid, tena analingana umri na mtoto wake wa mwisho Ugur. Huku bidada Nergis akimuulizia mamake yuko wapi, bidada Gulsum anaambia mamako ameelekea hospitalini. Kufika kule hospitalini, bwana mkubwa Kemal alikuwa hataki kabisa kwenda kumuona Mahir, huku akiwa anaondoka kwa hasira. Hasa akiwa ndani ya gari kuelekea kazini, bidada akaanza kumuuliza, mbona sikuelewi, mbona unakuwa mtu wa hovyo sana tangu tufike hapa Istanbul. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Mahir anashtuka baada ya kumuona Asiye na kumuuliza kwa nini hujaondoka. Hasa mama yake pamoja na mdogo wake wanaamua kuondoka kwa kuwapa wawili nafasi ya kuweza kuzungumza. Sasa bidada anaanza kuuliza, kwa nini hukuambia ukweli kwamba wewe sio mke wangu? Tafadhali nakuomba uniambie ni nini kilichokusibu mpaka tumefikia hapa. Ile bidada alijaribu kumwambia, daktari anatokea anamwambia sasa hivi unaweza kaenda nyumbani baada ya hiyo drip kuisha. Sasa baba yake mzazi na bwana mkubwa Mahir anapewa taarifa kwamba hivi mwanao anaruhusiwa jioni hii ya leo. Jioni yake ilipofika, bwana mkubwa Mahir anafika nyumbani pale na kusalimiana na watu wote. Kumbe bana Kemal alikuwa anatazama ule mtanange wote kwa mbali huku machozi yakianza kumbubujika. Hasa bwana mkubwa Kemal roho inamuuma, huku bwana mkubwa Mahir anajaribu kuzuga na kuipokea familia yake akijaribu kuficha siri iliyokuwepo kati ya yeye na Asiye. Hasa bidada Heli anatokea mwambia mpenzi, unafanya nini? Au unanifikiria mimi? Hawa wale wawili wakabaki nje wanapenzika. Hata tukirudi ndani, Gulsum anaanza kumuuliza hivi, Mahiri, mbona unakuwa na roho mbaya tangu uende Urusi hujai kumjulia hali mama yako wala kumpigia simu? Bwana mkubwa ambaye tafadhali nakuomba achana nayo mada, acheni mimi nikapumzike. Mahiri akaelekea zake chumbani pamoja na bidada Asiye. Hasa kufika kule ndani chumbani, bidada Asiye akajaribu kuulizwa, niambie nini kilichokusibu? Lakini Asiye anapata kupigwa simu na shoga yake kumwambia hivi, shoga, nimeshindwa kusaidia hela, tafadhali nakuomba nivumilie kidogo. Hasa bidada Asiye inabidi amwambie ukweli wote bwana mkubwa huyu Mahiri. Mahiri anaambiwa ukweli kwamba mwanangu alimuua mtu. Sasa mimi nilikuwa naelekea kwa shangazi yangu nikawaacha watoto, alafu mimi nijipeleke polisi niseme mimi ndio ninahusika na hilo tukio zima. Lakini bwana mkubwa Mahiri baada ya kusikia mkasa mzima anaambia bidada Asiye kwamba hivi, kuanzia leo hii basi nakuomba ubaki na mimi hapa hapa niweze kukulinda, kwa sababu hata ukienda mbali na mimi lazima tu utatafutwa na mapolisi.